Mtazamaji wa 5 Gear. It's a new day kwenye Icon. Leo niko na mtu tofauti kidogo. Siko na mwanamuziki, sio mwanasheria, sio mwanamitindo, sio designer, sio nani. Ni mtu ambaye anadili na, naweza nikamuita mwanamitindo au niseme ni designer, sababu anadili na kudesign magari. Magari kivipi? Anadili na sound kwenye magari. Karibu kwenye 5 Gear, Alex.
Thank you so much.
Tuanze, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kuwa unapenda hivi vitu vya sound sound, au ulikulia kwenye makelele makelele, ilikuwaje ni?
Okay, actually when I was in high school tulikuwa tunaishi the eastern part of Nairobi. So huko eastern part of Nairobi kulikuwa na hizi matatu, they call it matatu, lakini huku mnasema daladala. Zilikuwa zinapiga mziki sana. Kwa hiyo tukiwa shuleni ilikuwa tunapenda, wakati mwingine tunavichora chora nini. Nikamaliza shule, when I went to university, after university nikaona the best thing kufanya ni sound systems. Yeah, nilipenda, inspiration ilitoka kutoka kule Nairobi kwa sababu nimekulia kule Eastlands.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapo ndo ukaanza sasa kuwa unaweka sound kwenye magari.
Yes, nilianzia kule kule Nairobi, sehemu moja inaitwa Buruburu. From Buruburu to South B, alafu nikatanua mpaka Arusha.
Hem, tusimulie Arusha na utupe experience yako ulivyoanza. Ilikuwaje? Kuna ugumu ulipata au ulivyoanza ilikuwa tu mtelezo, yani ilikuwa simple?
No, actually ilikuwa ngumu sana kwa sababu sorry to say, lakini most of the products Tanzania walikuwa wanatumia, tunaweza sema counterfeit kwa Kiingereza au fake. Kwa hivyo unakuta yani the only bargaining factor ilikuwa ni bei. Kwa hivyo watu walikuwa wanaweka vitu ambazo sio. Utakuta kuna vispika vya Kichina, unapata tutor ni low quality, speaker za bass ni low quality. Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana convince wateja kwamba kuna there's something good beyond hiyo poor quality. Kunayo quality nzuri ambayo ina standard inaendana na gari. Kwa hivyo it took a long time, lakini eventually walikuja wakaelewa na nimepata clients wengi sana na nimetrain installers pia, yeah.
Okay. Kuna mashindano yote nimesikia ulifanya. Ilikuwaje kwaje? Tusimulie hayo mashindano.
Mashindano, okay, actually mashindano yenyewe ni Nairobi kule.
Okay.
Yeah, kuna nyingine ni mashindano, zingine tu inakuwa ni kushow what you've done, inakuwa ni kama inspiration tu, kwa sababu kuna Subaru Fest tumefanya, kuna Sound Fest tumekuwa tukifanya miaka yote, hata kuna nyingine inakuja mwaka huu 27 Oktoba, na nawaalika hata nyinyi mje muone experience sound system.
Inshallah.
Yeah,
Lazima uwepo, tutafika.
karibu.
Kuna tuzo ulipata.
Yeah.
Uliwakilisha kupitia Nairobi ama Tanzania?
Ya, hiyo tuzo nilipata, niliwakilisha Tanzania. Ilikuwa the best audio installer in East Africa ambao tulipewa na Pioneer Gulf. Alafu best sound setup pia nilipata kwa Soundfest ya mwaka jana. Okay, zote huwa nawakilisha, lakini huwa nawakilisha Tanzania. I'm the only person ambao huwa anakuja nawakilisha Tanzania, lakini in future najua tutakuwa wengi tutakuwa tunawakilisha Tanzania.
Okay. Hili dude umeweka kwenye gari yako au ni kila gari inakuwa unaweka, yani sound inakuwa zaidi ama ni, hebu sijaelewa elewa.
Aha, hii
Mziki unatakiwa gari iko ikiwa vipi na mziki unatakiwa uwaje?
hapana gari actually unajua kuna gari aina tofauti. Kwa mfano kuna kama hii ya kwangu mimi naweza sema hii ni demo car for demo purposes. Yaani nikipita njiani watu wajue tunafanya nini. Muziki pia, muziki mkubwa tunapiga ya matangazo ya tumefanya kama demo car for demo purposes.
Ndio maana ina matangazo all over.
Kwa hivyo unakuta wakati mwingine tukienda mahali labda kuna sherehe au labda Arusha kule kuna wakati kunakuwa na rally, unapeleka gari ili ikipiga muziki watu wakiweza kuona wanakuuliza what they can do in their cars. Kwa hivyo sio lazima uweke hivi. Unakuta kuna gari kama Mercedes Benz, kuna BMW, kuna hizi Prado VX new model, kuna mziki type ambao unaweka, mziki ya kiheshima, kama ni under seat subwoofer, sio gari zote unaweka.
Okay.
Hii ni ya vijana. Vijana ndio wanapenda such setup.
Sasa mimi nina kaviti kangu nataka niweke hili dude lote kubwa hili. Itakuwaje?
Okay, tunasema mteja mfalme, whatever you want is whatever you get.
Sio kwamba ni ile mnamshauri kwanza kwamba uwezo wa gari yako na spika ambazo base sijui unazotaka kuchukua hazitoendana, huwa mnashauri?
Yeah, lazima nikushauri. Yes. Yeah. Huwa kwa magari kitu cha kwanza unamshauri mteja, kuna kitu ambayo inaitwa SPL. SPL maana yake ni sound pressure level. Surface area ya Vitz na surface area ya gari nyingine zinakuwa tofauti. Kwa hivyo kuna speaker ambayo ukiweka kwa Vitz ita vibrate body yote, hutaenjoy muziki tena. Itakuwa ni vibration, sio boot, sio number plate, sio vioo. Kwa hivyo kuna type ya muziki ambayo unajua hii iko compatible na gari kama Vitz kulingana na size. Kuna ile ambayo tunaweka kwa Hiace, tunaweka kwa daladala, tunaweza weka kwa basi kubwa, zinakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo lazima uangalie zile dB, decibels inatoa, ndio unamshauri mteja labda hii ni sawa kwa gari.
Huko kwenu mnyie mnaita matatu, sisi huko kwetu ni daladala.
Ndio. Yeah.
Hebu tupe experience. I heard kwamba Nairobi mnapenda sana kupimp magari yenu na mziki nini.
Definitely yes.
Huko kwetu muonaje? Tukoje yani?
Ah, hiyo culture
Na matatu yetu yakoje?
hiyo culture ya kupimp magari kwa Tanzania naona kidogo bado iko chini sana, kwa sababu watu huwa wanajua okay, gari ni convenience, imtoe from point A to point B. Kwa hivyo unakuta ile passion ya gari kuna watu bado hawana. Kwa mfano ukija Nairobi unakuta kwa mfano kama daladala, watu wanapenda social media nowadays. Unapata kama yuko Instagram, yuko WhatsApp, kama yuko WhatsApp, yuko Facebook. Kwa hiyo yale magari kule huwa tunaweka Wi-Fi system, tunaweka big screens. Mpaka kuna wakati wengine unakuta gari inawekwa mpaka DStv. Unaweza kuona mechi ukiwa kwa gari. Kwa hivyo you don't have to rush home kwamba ama kwa bar fulani kuona DStv ni mechi. Yote ziko all inclusive. Alafu unakuta unafungwa pia mziki mkubwa. Actually we love cars, we love cars in Kenya. So I hope hiyo culture pia Tanzania soon itaingia.
Okay, unatushauri na sisi kwenye matatu yetu na sisi tuweke
Yeah. At least hata kama sio muziki mnene, at least wifi
Umesema unatupenda Tanzania na utafanya chochote kwa ajili yetu na always unatuwakilisha.
kabisa. Yes. Definitely.
Okay, ukipata nafasi ya kumfungia sound Mheshimiwa Rais wa Tanzania wa sasa hivi, I mean Magufuli, ehe, itakuwaje?
Yes. Ndio. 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 Yes. Ah, for mheshimiwa kwanza I would like to put, yaani ningependa kuweka kitu kizuri ambacho namwekea radio nzuri ambayo labda ina iPod, iPhone control, namwekea a small underseat subwoofer ambao pia itaweza kumpatia surround ndani ya gari, kwa sababu pia nimeona mheshimiwa rais anapenda kutembea na gari, kwa hivyo akipata entertainment kidogo pale ataburudika naye. Yeah.
Hauwezi kumwekea dole kama hii.
Ah, no, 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 no. Mheshimiwa rais no. Mheshimiwa rais hapana.
Dole kama hii huwezi.
Hapana.
Okay, kwa hiyo kuna magari mengine ambayo inakuwa sound yake inakaa ndani ya gari tu.
Ndani ya gari surround haitoki kabisa, yes.
Haitoki. Hey.
Yeah, ipo.
Mimi nishaanza bum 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 bum.
Hapana.
Yaani akipita barabarani mtu unasema yule fulani kapita.
Okay. Unajua bass ziko aina tofauti. Kama hii hapa ni box hii ambayo inawekwa double speaker. Kuna speaker ambayo inaitwa underseat subwoofer. Unaweza kuitengeneza vizuri, unaiweka chini ya kiti. Gari inakuwa na bass ndani ya gari, lakini utatafuta speaker kote hutaipata. Alafu unapata gari za waheshimiwa, kwa mfano kama ya Mheshimiwa Rais, sound system kutoka kule kiwandani lazima wanaitengeneza vizuri, magari kama ma VX, Range Rover. Kwa hivyo what you need, unafanya tu upgrade kidogo ili aweze kupata nice nice cool music.
Okay.
Yes,
Kuna vijana wengi sana hapa wapo wanafanya kazi kama hizi, lakini wanafanya tu ndo huko mtaani mtaani, bado sio kivile.
ndio.
Unawashauri nini wafike wewe ambapo umefikia, na wakihitaji hata kujiunga na wewe huko Arusha, uwape experience, uwape njia waende mpaka Nairobi, wawe washiriki wenzio mpaka huko kwenye hivyo vitu ambavyo mnashiriki, unawaambia nini?
Kitu cha kwanza ningependa kuambia, yani kwa mfano kama sound system hii watu wanachukulia kama ni kazi ya ni simple tu, ni kama kazi ya uuni, kiuni kiuni tu hivi, lakini mimi I can say hii kazi mimi nafanya kama profession. Hii ni profession yangu na huwa nafanya kazi na watu from Japan, from India, from Kenya, kwa hivyo all over the world. Huwa tunakuwa na forum yetu, kama kule Kenya tuko na group ya WhatsApp ambao ni ya mafundi, kule tunasema installers. Installers tunakuwa nayo group yetu kama ni Pioneer, unakuta unaingia pia kwa social media, LinkedIn, niko na watu all over the world ambao huwa tunaungana pamoja, tunabadilishana mawazo kuhusu sound system. Na kitu kingine pia wapende kusoma.
Napenda kusoma.
Yes, kwa sababu sound system hizi zinakuja na manual na catalog. Hii speaker inakuonyesha kabisa njia ya kufunga, utaifunga kama ni 2 ohm, kama ni 4 ohm. Catalog ya hizi vitu inatoka every year. Kampuni kama ni Pioneer itatoa catalog ya Pioneer. Go through the part catalog, soma hii radio inafanyaje na uwezo gani, inafanya nini, ili ujue mteja akija unamshauri aweke nini.